Tupo katika ulimwengu ambapo wasomi ni wengi, ajira ni chache. Wanaotamani kujiajiri ni wengi, mitaji hamna. Walioko vyuoni, mashuleni ni wengi ambao wanatamani waje kujiajiri na waje kuajiriwa, lakini hawajui watakuja kujiajiri kwenye vitu gani na kuajiriwa kwenye vitu gani. Wengine wanatamani kuunganishwa na watu fulani, lakini hawajui watafanya nini ili waweze kupata hizo connection au watu ambao wataweza kuwaunganisha na watu wengine. Kwa hiyo kwa maana hiyo sasa, ukikaa vibaya utaishia pabaya na ukikaa vizuri utaishia pazuri. Nini tufanye? Boresha ulichonacho. Tengeneza uthamani kwenye kipaji chako ili watu waweze kutamani na kukuamini. Hapo ukitaka kujiajiri kwenye eneo fulani na tayari watu wameshaona unachokifanya na wamependa, wamefurahia, tayari utapata wateja wengi, watakupatia pesa, utafanikiwa. Lakini kama unasoma, endelea kuwaonyesha wanaokuzunguka kipaji chako, uwezo wako, ili wawe mashahidi kuwaambia wengine. Itakuwa ni njia nzuri. Utakapomaliza kusoma utajua unaingilia wapi. Hata kama utataka kuajiriwa, atakayekuajiri akiona wakati unasoma ulifanya vitu vizuri, CV yako itakuwa ni nzuri, utapata nafasi. Atakaye kuunganisha na mtu wa kukuajiri pia atakuamini kwa kuwa anajua ninaenda kumuunganisha mtu ambaye hatoniangusha. Lakini ukiwa huna chochote, huna uthamani wowote kwenye kitu unachokifanya, hakuna mtu ambaye atatamani kupoteza muda wake akuzingatie, hivyo utaishia pabaya. Kwa hiyo onyesha ulichonacho, tengeneza ubora kwenye kipaji chako ili watu ambao wanatamani kukuongezea vitu fulani waweze kukuongezea, watu wanaotamani kukusapoti au kukuunga mkono washawishike kuunga mkono ili uweze kujiajiri au kuajiriwa. Mwisho wa siku utabadilisha maisha yako. Ulimwengu huu watu wengi tunaambiwa tujiajiri, lakini pasipo kutengeneza uthamani kwenye kitu ulichonacho utajiajiri, lakini utafika popote, kwa sababu hutopata mtu ambaye atahitaji huduma yako. Hivyo boresha kipaji chako, kitu ulichonacho, ili watu wapate tamaa ya kutaka uwafanyie vitu fulani, uwatimizie huduma zao, uwapatie huduma, ili mwisho wa siku uweze kutengeneza pesa na maisha yaweze kuwa bora. Naitwa Barton Zeno, unaweza ukaniita Director Barton. Usisahau kusubscribe channel hii ya BarTon TV ili uweze kufikiwa na video nyingi zitakazowekwa, lakini pia TikTok utapatikana kama Director Barton, Instagram kama Barton Zeno. Lakini pia ni mwandaaji na mtayarishaji wa video mbalimbali, filamu, matukio mbalimbali, nyimbo, matangazo ya biashara ya video. Kwa hiyo ukihitaji kunipata unaweza kunipata kwa namba ya simu 0675725159. Pia tunatengeneza simulizi pamoja na documentaries na matangazo ya biashara ya audio. Karibu.